Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Leo bwana, tunawaletea habari za kutoka huko 255 Tanzania kwa masta wetu pendwa Wema Sepetu na mwanakaka Petiimanwakuache. Mkumbuke juzi kati tuliweza kuwaletea story ya kwamba Petiiman na Wema Sepetu wamevurugana na to the extent wameblokiana kabisa Instagram. Lakini inavyoonyesha Petii ameamua kulichukua hili beef na kwenda next step, na amefanya hivyo kupitia mtandao wa Instagram ambapo mtu mmoja alimtagi na kumwambia kwamba mtoto wake Wema Sepetu, na Petiiman akaonyesha midomo kama ya kusonya, ni midomo kama ya something like that. So kitendo hicho kimewakera mashabiki wengi wa Wema Sepetu na kusema kwamba Petiiman hata kama ana tofauti na Wema Sepetu hatakiwi kuonyesha mtandaoni kwa sababu yeye na Wema Sepetu wana history kubwa sana. Lakini pia kuna mashabiki wengine wa Wema Sepetu nao wanasema kwamba Wema Sepetu alikosea sana kutokwenda msibani kwa Petii kwa sababu Petiiman amekuwa naye bega kwa bega katika kipindi chote cha matatizo. Basi bwana, tukaendelea kufuatilia sana, lakini tukagundua kwamba Wema Sepetu sio mtu anayependa sana kwenda misibani na ni mtu fulani ambaye ukipata matatizo kweli anaweza kukuchangia na nini, lakini sio mtu ambaye anakwenda msibani. Sijui kwenye msiba huwa kuna shida gani, lakini ni mara chache sana kumwona Wema Sepetu ametokea kwenye misiba ya wenzie. Hatuwezi jua labda ana phobia ama ni kitu fulani ambacho huwa anakiogopa sana, lakini Wema sio mtu wa kwenda kwenye misiba. Basi wadau mbalimbali wakanifuata DM na wametuma screenshot wanaonyesha hii message ya Petii na kusema kwamba Petii sasa ndio anajaribu kulileta bifu public na anataka kumdhalilisha Wema. Na tukumbuke juzi kati Petiiman amefanya interview na akaweza kusema kwamba watu waliomsapoti sana hospitali alikuwepo ni Aunty Ezekiel, alikuwa anaenda sana hospitali. Esma na Mama Dangote pia walikuwa wanaenda sana hospitali kipindi mama yake amelazwa, na anasema kwamba Wema Sepetu hakuwahi kumuona kabisa pale. Anasema amepokea sapoti kubwa kutoka kwa watu mbalimbali, lakini wale aliowadhania ndio ameweza kujua kwamba sio kabisa. Na tukumbuke kwamba pia Petiiman aliweza kucomment kwenye post ya Wolper na kusema kwamba nimejua binadamu walivyo na nitakuthamini katika maisha yangu yote, wale niliowaamini na kuwaona ni marafiki kumbe sio. Na tunakumbuka kwamba mwanadada Wolper aliweza kujibu akasema kwamba ndio hivyo, tujifunze tu kuishi nao. Kwa maana hiyo kwamba Petiiman nadhani anataka suluhisho kwa sababu the fact kwamba amekuja ku comment public, it's a cry for attention. So nadhani anataka suluhisho ili waendelee kushuti. Kumbuka kwamba Petiiman na Wema Sepetu wanacheza series moja ya Karma. So nitakuwa shocked sana kuona kwamba Petiiman ameacha hadi kuact hiyo series kwa ajili tu ya beef lake ya kitoto na Wema Sepetu. Na vipi, what do you think? Wema atabona kwenda kumwomba msamaha mtoto wake Petii kwa sababu ni wana mahusiano ya muda mrefu, ama atapotezea tu na kuona kwamba kwani atanifanya nini? We mdau unasemaje? Comment down below suggest kwamba je, hii bifu ina utoto ama ni kweli ni kitu personal sana? Bifu yenyewe ni kwamba ni kwa sababu Wema Sepetu hakufika hospitali kwa mama yake Petii na wala hakuweza kwenda kumwona msibani. Na kitu kingine pia ambacho mkumbuke kwamba mama yake Petii kabla ya kufariki alikuwa gerezani na mpaka ameumwa ametoka gerezani kwenda kutibiwa na mauti ikamkuta akiwa hospitali. So sisi ndo Original East Media. Please comment down below tuambie unataka tuongelee kitu gani. Pia usisahau kusubscribe, kuset notification yako na kubaki hapa hapa kwa umbea kama wote. Bye bye.